Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ndugu Joseph Haule almaarufu kama Profesa J. Dar es Salaam, Machi tarehe 10 mwaka 2022. Kuna video inayosambazwa na mitandao ya kijamii wa Mange Kimambi ikimuonesha ndugu Joseph Haule almaarufu kama Profesa J ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili Upanga. Uongozi wa hospitali unapenda kutaarifu umma kwamba video hii haijarekodiwa na kusambazwa na hospitali. Tunahudumia wagonjwa takriban 3400 kwa siku, wakiwemo wananchi wa kawaida, viongozi wakuu wa serikali, wanasiasa na watu wengine kwa kuzingatia taaluma, maadili, utu na faraha. Tumesikitishwa sana na tunalaani vikali kitendo hiki kilichofanyika cha mtu kumrekodi video ya mgonjwa anayepigania uhai wake katika chumba cha wagonjwa wenye uhitaji uangalizi maalum ICU na kuisambaza kinyume na taratibu za hospitali. Hiki ni kiwango cha juu cha kukosa utu na maadili. Tunatoa pole kwa mke wa Profesa J, familia na jamii nzima iliyoguswa na tukio hili. Tunaomba wananchi na watumiaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Upanga na Mloganzila kuendelea kuwa na imani na hospitali hii pamoja na kuheshimu taratibu za hospitali. Tunafuatilia kwa karibu tukio hili ikiwemo kuwasiliana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha video hii na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Imetolewa na Aminieli B. Aligesha, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na umma. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuletea zile taarifa ambazo zinafanya poa hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Utayabonyeza na kushabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakumbuka kwamba tayari ishajiunga na sisi na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video utabonyeza itabadilika kuwa rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi na itatokea alama ya kengele utaibonyeza, na hiyo itakupa uhakika wa kuwa ukipata taarifa pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba taarifa hii imetoka mapema hii leo, ikiwa inatoka katika hospitali ya Muhimbili, na lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kukemea vikali mtu ambaye alihusika katika kusambaza video ambayo imesambazwa na Mange Kimambi app, application ambayo inamilikiwa na mwanadada Mange Kimambi. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka sasa hivi haijajulikana ni mtu gani ambaye alirekodi video hiyo, lakini Muhimbili wenyewe wameweza kutaja kwamba imesambazwa na Mange Kimambi app katika hiyo barua ambayo nimekusomea hapo awali. Ni barua ambayo imetoka mapema leo tarehe 10 na tayari ya watu wengi wameshaweza kuipokea. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around msanii wa kizazi kipya wengi tukimfahamu kama Joseph Haule kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali anafahamika kama Joseph, anafahamika kama Professor J, ambaye alizaliwa ilikuwa ni siku ya tarehe 29 Disemba mwaka 1975. Kwa hiyo mpaka this time around mtu mzima Professor J, ukitafuta umri wake kwa haraka haraka utagundua kwamba ana takriban miaka 49, huku akiwa ni mfuasi wa chama cha Chadema, lakini anaye mtoto mmoja tu ambaye anafahamika kama Lisa Joseph. Na Professor J ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni rapper, akiwa amewahi kushirikiana na wasanii tofauti tofauti akiwemo Lady Jaydee, wengi tukimfahamu kama Judith Wambura Mbibo, ambaye alizaliwa tarehe 15 Juni mwaka 1979. Ana umri wa miaka 42 mpaka this time around. Lady Jaydee aliwahi kushirikiana pia na Professor J kwenye nyimbo kadhaa ikiwemo nyimbo ambayo inafahamika kama Yaya, lakini pia amewahi kushirikiana na Nasibu Abdul Juma Isaac ambaye alizaliwa tarehe 2 Oktoba mwaka 1989. Wengi tukimfahamu kama Diamond ambaye ana miaka 32 mpaka this time around. Amewahi kushirikiana pia na Juma Nature, wengi tukimfahamu kama Sir Nature, ambaye alizaliwa tarehe, I mean alizaliwa mwaka 1980. Lakini pia mtu mzima Professor J amewahi kushirikiana na mtu mzima Inspector Harun, ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kushirikiana nao. Kiuchila pia ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kushirikiana na mtu mzima Professor Jizz. Lakini Simple X amewahi pia kushirikiana na mtu mzima Professor Jay Ambwene Allen Yessayah ambaye alizaliwa tarehe 5 Julai mwaka 1982, pia amewahi kushirikiana na Professor Jay mpaka this time around AY ana miaka 39. Lakini marehemu Albert Mangwair, wengi tukimfahamu kama Albert Kenneth Mangwair, ambaye alizaliwa tarehe 16 Novemba mwaka 1982 na kufariki tarehe 28 Mei mwaka 2013. Pia aliwahi kushirikiana na mtu mzima Professor Jay. Lakini kuna mtu kama Tuff B, wengi wakimfahamu kama Brian Haule, pia ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kushirikiana na Professor Jay ambaye amezaliwa mwaka tarehe 16 Mei mwaka 1978. Pia amewahi kushirikiana na mtu mzima Professor Jay katika baadhi ya kazi ambazo zimeweza kwenda viral. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Professor Jay mpaka this time around bado yuko katika hospitali ya Muhimbili, amelazwa tokea Januari mwaka 2022. Watanzania wengi nazidi kumwombea, na kikubwa tunachukua nafasi kuweza kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amiri jeshi mkuu ambaye ameweza kuruhusu mtu mzima Professor Jay, Professor Jeez aweze kupatiwa matibabu bure, yani kwa maana ya kuweza kulipiwa na serikali. Hiki ni kitu kikubwa cha kuweza kuwasaidia watu ambao wameshaitumikia serikali kwa maana ya kuwa mbunge mstaafu, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akielimisha kupitia baadhi ya kazi zake. Baadhi ya kazi zake ni kama darasa, zimekuwa zikielimisha na zimekuwa zikibadilisha maisha ya watu, kazi za Professor Jay. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuweza kumwombea Professor Jay na Mola aweze kumtia wepesi katika hali ambayo anaipitia na aweze kurudi katika shughuli zake za kawaida. Huku album kama Machozi, Jasho na Damu ya mtu mzima Professor Jay ambayo iliachiwa Machi 3 mwaka 2001, ni moja kati ya albamu ambayo ilifanya poa, ikiwemo na nyimbo kama Mzee, nyimbo kama JR, Nitarudi, nyimbo kama Langu ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwemo. Lakini album ambayo inafahamika kama Mapinduzi Halisi, albamu ambayo iliachiwa Aprili 10 mwaka 2003 ikiwa na nyimbo kadhaa ikiwemo Naamini Nitashinda, Kikao cha Dharura, Zali la Mentali. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwemo zilifanya poa na ni nyimbo za kuelimisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba Professor Jay ataweza kurudi katika hali ya kawaida na kazi zake zitaweza kuendelea kutokana na kwamba Watanzania wengi wanamuombea kila la heri huko alipo. Lakini pia hii tabia ni vizuri ikome ya kuwarekodi watu mtu akiwa na matatizo, si tabia nzuri kutokana na kwamba hospitali ya Muhimbili haijawapendeza, lakini kiutaratibu si jambo la kawaida kumrekodi mtu ambaye anaumwa, ni jambo ambalo alishauriwa. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuweza kuambia wote ambao wanafanya hivyo waweze kuacha mara moja. I gotta know more Barara can say I do say thank you. Ni kwamba kama una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kule kushopenya na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. I gotta know more Barara can say I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.